Wanawake! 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 Asante sana. Waheshimiwa viongozi wa meza kuu, Waheshimiwa makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa Mwakimomo, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Bahati Chumu Haji, wajumbe mbalimbali, viongozi wenzangu, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo tarehe 18 kutangazwa mimi na viongozi wangu kuwa mimi ndiyo mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wale washindani wangu ambao waliokuwa Mheshimiwa Susan Limweni Kiwanga, huyu ni mamangu ambaye alionilea katika masuala mazima ya masuala mazima ya siasa. Ninakushukuru sana. Halikadhalika namshukuru Mheshimiwa Celestina Simba kwa kuweza naye kushiriki katika mchakato huu mzima wa uchaguzi. Na nawashukuru wale wote ambao walionyesha mapenzi ya dhati na waliothubutu kugombea nafasi mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya kura hazikushinda, lakini walioshinda chama ndo kimeshinda. Sasa mimi nataka niseme jambo moja. Ndugu zangu, mimi kama mimi Sharifa sitaweza peke yangu kuliongoza baraza hili ikiwa sitapata sapoti kutoka kwenu. Ninaomba sana niweze kupata sapoti kutoka kwenu ili kusudi tuweze kuendelea kujenga baraza imara zaidi. Huu ni mwaka wa 2025, ni mwaka wa uchaguzi. Hivyo niwaombe sana kina mama wenzangu, tukitoka hapa leo hii twendeni tukajiandae na uchaguzi mkuu wa 2025 kwa kuweza kwenda kujiandaa na uchaguzi wa madiwani, wa bunge, uraisi pamoja na kwa upande wa Zanzibar wale baraza la wawakilishi. Ninawaagiza sana kina mama wenzangu, twendeni tukajiandae, muda ndio huu. Tunafahamu kuwa mwaka 2024 katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliojitokeza, lakini kwa sasa tunaomba yale yote ambayo yaliyojitokeza katika serikali za mitaa iwe kama ni fundisho kwetu. Sasa twende tukajiandae kwa mapambano ya mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Vile vile nipende kuwashukuru wale wote ambao waliweza kusimamia uchaguzi wetu huu, na nawashukuru vile vile wale wote ambao waliokuwa wanatufuatilia katika uchaguzi wetu huu tangu pale ulipoanza tarehe 17, tarehe 16 mpaka leo hii tarehe 18. Mimi ninachoweza kusema, ninaomba sana sapoti yenu, tuendelee kushirikiana kwa pamoja tuweze kulijenga baraza imara zaidi ya jana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.